Kumbe sikujua ni wale makanjo wanakuanga ati wametumwa direct na Sakaja ati kuja kuangalia property ya county, ati kuangalia hizi makabro mpya zimewekwa, kuangalia hizi malight zenye zimewekwa. Jana was a bad day in office manze. Imagine nimekuwa nikiendelea na shughuli zangu, then all of a sudden kuna mtu amenipigia simu and unajua venye tu unaweza kuwa unapiga simu and subconsciously unashika kitu, maybe una daradara kitu hivi. Mi sasa nilikuwa nimesimama kwa hii pole ya hizi lights za Sakaja zenye ameleta juzi, na sikujua itaniletea shida. By the way, I was on a phone call, subconsciously nashika chuma. You see this ring here? Usicheze nayo by the way. These officers wako around, this ring inaweza kuletea shida sana. You can go to jail for it ama unaweza tokwa pesa kama venye nilifanywa. Hii ndio niliandikiwa ati ni vandalism kwa kuizungusha kuipeleka juu na chini. Hata na risk sana nikifanya hii video by the way, nikijaribu kuonyesha, lakini mi nilikuwa najua tu maybe huyu mama by the way si ati ni kama maybe aliamka na mambo zake tu ama aliamka na mguu ya left, I don't know, but this is not enough to charge somebody of such a malicious act. Me, like, I'm a law abiding citizen. Unaniambia ati na vandalize county property, eh? So that charge sheet ilikuwa imeandikwa ati vandalism, nimekuwa charged na vandalism na ati it's under city bylaws. Mi nikashangaa, rada manze, I didn't know this was a mistake. This ring sasa ndio iliniletea shida kabisa juu nilianza kuinua inua na kumbe there was a person seeing it. Kuna mtu alikuwa anaona kitu nafanya. So what happened ni alikuja pale akaanza kuniambia, "Oh, wewe ndio mtoto mwingine tunakataza watu washike hii kitu, wewe ndio unashika. Eh, wewe ndio una mtoto mkubwa sasa." So mimi nikashangaa, who is this guy? Who is this lady? In fact, alikuwa lady. Kidogo kidogo bana ameanza kunileta hapo juu, unaniongelesha aje? Sijui oh, mi unajua mimi sasa nimemuuliza sasa, umeniambia niache, nimeacha. Mbona unaanza kunitusi? Unaanza kuniambia venye niko na utoto. Kumbe sikujua ni wale makanjo wanakuanga ati wametumwa direct na Sakaja ati kuja kuangalia property ya county, ati kuangalia hizi makabro mpya zimewekwa, kuangalia hizi malight zenye zimewekwa. Ananiambia, oh, these lights tumefanya kuimport, they are very expensive. Nyinyi mnacheza cheza. This is in fact the charge sheet hapo by the way, nikishikwa jana ati ilikuwa ni vandalism. Eh? Vandalism, like kudaradara hii kitu hivi ndio vandalism? You guys just tell me mazee. Juu mimi nilifika pale hivyo by the way, wamenirusha kwa kilori hapo hivyo. The whole thing was chaotic. Mi mpaka hata nikaanza kujiuliza kwani makarao wamekuwa ruthless aje? Like mbona mnanishikashika, mnanibeba beba juu juu, mmenishika longi huku sijui mna trouser yangu hata imeraruka. Eh, mbona tu uwezi tu ni arrest decently? So it made me to believe that hao hata wanaweza kuwa ni wakora. Nimeenda kurushwa pale kwa gari, nimeingia WhatsApp nikaanza kutext ile message nilieka. Wenye waliona hiyo message, I can post it here for you guys. Na sasa after kuweka hiyo sasa nikachukuliwa simu. So pale nimekuwa cell, nimekuwa nikiteseka pale hivyo, nimelala the whole night. Imagine nilishikwa saa 2 hapo Ambassador. Na sasa nimejaribu kutoka, najaribu kuongelesha maafisa ni nini, nikajaribu kuambia najua kenye mnataka, simchukue tu mniachilie nyinyi ni mimi niende. Akasema hapana, ule ni mkubwa tu anaongea na Sakaja direct na anataka kujua sasa venye mmebishana hivyo, kama kesi yako imefika mbele. So ikakuwa tu nikalala the whole night. Kesho yake asubuhi there is some guy of mine alikuja kunisaidia kunitoa pale kwa hiyo cell, na aliniambia he had to give away 5,000 shillings. Na unajua hiyo ndio mimi nitagharamia manzee. 5,000 shillings, is this even a criminal offense? Hii ni hata petty crime. This is not like I'm just making a phone call manze. Why would you say I'm vandalizing a county property? I am a law abiding citizen. Why would you go ahead and kuniekelea mambo yenye sijafanya, you know? So ilikuwa so hurting. Na by the way, wase wengi wanaweza jiuliza ati oh, mbona hukuhepa mapema venye alianza kupiga simu ati akakuitania gari ikubebe. Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu I had my property with me. Singeanza kukusanya vitu haraka haraka ati nitoroke na zingine zikivunjika. So I was being cautious with my property and also nilikuwa yani like mi sikuwa najua nimefanya makosa. Sikujua kudaradara hivi chuma ukiongea when you are lost in your thoughts, your subconscious mind inafanya kazi ati that's now mtu anasema sasa you are being a criminal. Anyway, mi sina ngori, thao 5 imepotea hivyo. At least kesi yangu haikufika mbele manzi. Unajua heri utoe hizo doo kuliko uanze umepelekwa mbele pale hivyo. Nilikuwa naambiwa nitapelekwa City Hall, sijui nianze kupewa maybe punishment ati 1 hour sijui ya kumop wapi, ama worse still naweza fungwa sijui for 6 months, all sorts of those bullshit punishments. Kwa sababu mimi nasema bullshit juu you want to unataka kunitesa na actually ushanitesa, nimetoa 5,000 shillings, ushanitesa kwa kitu yenye ambayo sikufanya. So nilikuwa na accusiwa, nilikuwa najaribu ku reach out to you guys na hata sikuwa naweza kupewa my phone, sikuwa naweza kuongea na my loved ones. So Sometimes law inaweza kuwa against you design, yani unatamani tu okay, like kuna offenders wengi walikuwa sana kwa ile prison na mi naweza sema they are doing a good job, lakini while doing a good job as officers, usisahau pia kuna watu wenye wako tu innocent na kuna watu yani si ati wamefanya kitu mbaya. You just have to be lenient enough and to be like kusikiza mtu pia, isikuwe tu mnatumia ile force, eh? Mtumie akili bana, si ati si mlienda darasa, hata kama mlipata marks yenye mlipata, that doesn't use like basic human courtesy is there. You know how to treat a fellow human. Imagine kama mimi ningekuwa ndugu ya huyo ofisa, hata kama ni mama. Wamama okay, wanakwanga na kiburi sometimes, I know that. I don't know what happened that time, hakuniona kama mtoto wake or anything, but alikuwa anahakikisha kabisa like nimetupwa kwa ile gari, like nimekimbizwa Central Police Station. It was not good, but guys, I'm safe, niko nje. That was just it manze. Nimesema tu ni update hii stuff kwa sababu wase wengi wananiuliza kwani nini ilikuwa inaendelea. This is what was going on. Thanks so much kwa wenye walikam, wenye walituma do, wenye walinitumia SMS. Nilipata around 30 missed calls. You guys, you matter a lot. Thanks manze.